Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Mheshimiwa Baba Paroko, Paroko Msaidizi, watawa, makatekista, viongozi kama tendaji ngazi ya parokia, kanda, jumuiya, vyama vya kitume na waamini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa heshima kubwa nasimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia kama parokia toka Januari 2022 na kuomba neema na baraka zake kwa mwaka huu mpya wa 2023. Katika kipindi cha Januari mpaka Disemba 2022 tulikuwa na mipango mbalimbali kiroho na kimaendeleo. Hivyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ametubariki, tumeweza kutekeleza mambo mbalimbali tuliyokuwa tumejiwekea, pia na yaliyokuja mbele yetu na hata yale ambayo hatukufanikiwa, tunaamini Mungu analo kusudi lake. Lakini kubwa zaidi ni zawadi ya uhai, afya tuliyobarikiwa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Wapo wenzetu wengi wamepata vilema, ni wagonjwa, wako majumbani na hospitalini, na wengine wamepoteza maisha, lakini Mungu sisi ametupa neema ya pekee. Basi kwa namna pekee tunyamaze nusu dakika walau kuweza kuwakumbuka wenzetu ambao Mungu ameita mbele ya haki. La milele uwape Bwana. Hivyo neema ya Mungu pekee ndiyo iliyotufanya tuwe hivi tulivyo, maana hakuna cha pekee tulichomfanyia Mwenyezi Mungu mpaka tukapendelewa tuwe katika hali hii. Tuna kila sababu kumrudishia Mungu sifa na utukufu, na tusherekee mwaka 2023. Tusisherekee kwa mazoea, bali tutambue kusudi la Mungu kutujalia uhai. Hivyo kila mmoja tafakari kusudi la Mungu katika maisha yake. Katika kutimiza wajibu wetu hapa parokiani, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya viongozi wetu wa kiroho, kwa namna pekee Baba Paroko na Paroko Msaidizi. Tunamwomba Mungu aendelee kuwajalia afya njema ili waendelee kutupatia huduma za kiroho, pia kutimiza matashi mema waliokuwa wamedhamiria kuyafanya kwa maendeleo ya parokia yetu. Naomba nitoe shukrani nyingi kwa Mungu kwa zawadi ya viongozi wa halmashauri kwa umakini wenu katika vikao ambavyo vilifanyika kwa utulivu, amani na kwa ufanisi mkubwa katika kipindi cha mwaka mzima. Pia kwa namna pekee kabisa ni washukuru sana viongozi wa jumuiya, maana jumuiya legevu huzaa parokia legevu na jumuiya makini huzaa parokia makini na imara. Viongozi wa vyama kitume vya lazima au vya kikatiba kama vile UWAKA, WAWATA na VIWAWA, watangaza neno hapa kanisani, wanakwaya na viongozi na walimu wa kwaya, tunashukuru sana. Karismati Katoliki, Utoto Mtakatifu, watumishi wa altare, vikundi mbalimbali vya sala, OCDS, CFC, yani wawili katika Kristo, kamati tendaji mbalimbali, kamati mbalimbali kama vile kamati ya ujenzi, kamati ya mipango ya uchumi na fedha, kamati ya liturujia, walimu wa Sunday School, pia kamati ya uinjilishaji. Tunawashukuru sana kwa utume ambao umeufanya kwa mwaka mzima hapa parokiani. Pamoja na waamini wote kwa kupokea kwa unyenyekevu na kutekeleza na kuyasimamia maelekezo yote mnaopewa na viongozi wa kanisa, hivyo kufanya kazi yetu kuwa rahisi. Mungu wetu wa mbinguni awabariki sana ninyi pamoja na familia zenu na wale wote ambao mnawaongoza. Katika kipindi cha mwaka 2022 mipaka yetu imefinywa baada ya Mtakatifu Simon Stock kuwa parokia. Hivyo kwa sasa halmashauri yetu ya parokia haina kigango. Halmashauri yetu inaundwa na viongozi wa kanda na wenye viti vya vyama vya kitume ngazi ya parokia. Hivyo basi niwaombe viongozi wa kanda na vyama vya kitume mwe mnafanya vikao na kuwasilisha hoja mnazopata katika vikao vyenu kwa halmashauri.
Msilete hoja zenu binafsi kwenye vikao vya halmashauri ya parokia. Tunaomba na yale ambayo tunajadili kwenye halmashauri basi yawafikie wanakanda wenu pamoja na vyama vya kitume ambavyo mnaviongoza. Shukrani nyingine ziwaendee wafanyakazi wote wa parokia ambao ni wasaidizi wa karibu wa mapadre, tukianza na makatekista, watendaji na makarani wa parokia, wafanyakazi katika nyumba ya mapadre na pia wafanyakazi wote wa ukumbi shuleni na wanaotunza mazingira. Wote tutakubaliana tunapata huduma nzuri kutoka kwa hao wote ambao ni wasaidizi wa mapadre, na kwa upande wa mazingira wote tunakubaliana kwamba mazingira yetu ni masafi na yanavutia. Kwa niaba ya mapadre na viongozi wa halmashauri ya parokia, naomba sala zenu ili yale tunayoyasimamia yakawe ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Mwisho, yamkini katika kutekeleza wajibu wetu sisi kama binadamu, kuna mtu ambaye tulimkosea, tunaomba atusamee na tuanze mwaka mpya na mambo mapya. Baada ya shukrani, baada ya kumshukuru Mungu kwa mwaka 2022 na salamu za mwaka mpya, naomba nitamke tena kuwatakieni heri nyingi na baraka tele za Mwenyezi Mungu kwa mwaka mpya wa 2023. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. God is good and all the time. Tumshangilie Mungu kwa makofi.